Naam, hatimaye mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake ambao wanakabiliwa na tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, leo hii wamepangiwa jaji mwingine. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku chache tu tangu Mbowe na wenzake kuwasilisha maombi yao kupitia wakili Peter Kibatala ya kwamba wanaomba jaji ambaye alikuwa akisikiliza kesi yao ambaye ni Elinaza Luvanda aweze kujitoa katika kesi hiyo kutokana na kutokuwa na imani naye, jambo ambalo jaji huyo aliweza kulikubali na hivyo kujitoa katika kesi hiyo, jambo ambalo likaifanya Mahakama Kuu kuchukua muda kwa ajili ya kupanga kesi hiyo kwa jaji mwingine. Leo hii Mbowe na wenzake wameweza kufikishwa katika mahakama hii baada ya shauri lao kupangiwa jaji mwingine. Nini ambacho kitaendelea ndani ya mahakama? Ungana nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Usiyatoke hapa. Oya, boss, boss. Jamani, si inatosha? Inatosha.